Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Lakini sasa alipokuja kuniambia mimi dada nimeacha mziki rasmi. Nikasema kama ameacha mziki rasmi basi nitafanya kitu kwa ajili yako, kwa sababu mimi siwezi kukulazimisha kwamba lazima uimbe na mimi na nini. Kila mmoja ana nafsi yake na kitu ambacho kimemsukuma. Basi kwa hiyo yeye akawa ameacha mziki rasmi na nitamtangazia hapo, sio kama ataongea mwenyewe. Alikuwa anaitwa Saida Mashauzi au kipenda Sungura Mjanja. Lakini Sungura Mjanja ameacha muziki rasmi na kuingia upande wa pili wa dini. Sio kwamba toka zamani alikuwa hapendi dini, anapenda, lakini kwa sasa ndo ameamua kuacha rasmi. Kwa hiyo nikasema wacha nimfungulie hii, nimkabidhi yeye. Yeye ndo atakuwa balozi wangu hapa na yeye ndo namkabidhi hii ofisi.
Ah, okay.
Yeah, kwa hiyo nimewaita hapa niwaambie wale ambao wananiulizaga ulizaga Saida yuko wapi, Saida yuko wapi? Saida aliacha muziki siku nyingi, lakini akawa anafanya vitu vyake. Kwa hiyo nikamwambia kikubwa namsemea kikubwa usiwaambie watu msipige nyimbo zangu, msifanye hivi. Kila mmoja, na unajua namna ambavyo unasema kitu, kila mtu anataka kukipokea. Mwingine atakipokea positive, mwingine atakipokea negative, lakini wewe utabaki na imani yako katika nafsi yako, na Mwenyezi Mungu anajua kile ambacho unakikusudia kila unapoamka na kujiombea kila wakati.
Okay.
Hivyo, yeah.
Sawa, mtu fafanulie vizuri hapa. Umemfungulia atakuwa balozi. Hapa kuna mkanganyiko kidogo. Hem, tuelezee vizuri watu wajue hii ni saluni ya Isha Mashauzi.
Ni saluni yangu, lakini nimemfungulia yeye.
Ah.
Yes.
Kivipi yani?
Aendelee kutafuta riziki upande huu ambao yeye hataki upande mwingine wa muziki.
Yaani kwa maana kwamba umemweka kama mfanyakazi wako, si ndio?
Sio mfanyakazi, yeye ndo mmiliki.
Ah.
Yes, lakini mimi ndo mwenye mali.
Okay. Hapo pana maswali zaidi. Kwanza alikuwa anafanya muziki kwa muda gani? Na ameacha kutoka ameacha ni muda gani umepita? Alafu swali la tatu, sawa, atatujibu.
Sio ajibu mwenyewe.
Alafu swali la tatu ambalo la msingi, investment ambayo uliifanya na kumkabidhi. Tunajua mtu akikununulia gari ama nyumba ataandika hadi kwenye hati pale kwamba kuna makubaliano, hili ni la kwako. Na hivyo ndo tunaaminisha yeye kuamini kwamba hichi ni cha kwake na hela na mtaji kila kitu kutoka kwako.
Yeah.
Iko hivyo ama itakuwaje, na ni gharama gani ambazo kiujumla umeinvest hapo?
Okay, nikianza kwenye gharama hapa kwa haraka haraka ni kama milioni 53.
Okay.
Lakini bado kuna vitu vingine vinaendelea. Hii ina include kila kitu kwa sababu hapa mimi nimepanga, sio kwangu. Kwa hiyo ukianza kwenye kupanga, kuinvest, kuweka vitu vilivyomo, kama unavyoona kuna vitu vya kisasa, lakini pia kuna tumejitahidi kucategorize vitu tofauti tofauti. Nikikwambia tu wakati naenda kununua material ya kucha nilikutana na bili, yani ni vitu vidogo nimebeba kwenye mfuko tu hivi, lakini niliondoka pale na milioni 3,500,000 nimelipa. Kwa hiyo nimeinvest pesa nyingi, lakini naamini kwa niliyemkabidhi, kutokana na imani alionayo, hizi pesa zitarudi na zitaongezeka zaidi na zaidi na zaidi. Muziki.
Milioni 50 mtu anaweza kujiuliza, kuna nini cha special? Labda pengine mtu anaweza kusema labda Isha kaongeza sifuri sifuri zile kama mnavyojua mastaa.
Uzuri ni kwamba mimi ni mtu ambaye naishi real life. Sina haja ya kumuongopea mtu, sababu nikimuongopea mtu nimeongopea nafsi yangu. Na nikimuongopea mtu itakuwa ninajidanganya mimi mwenyewe kwenye nafsi yangu. Sina haja ya kuongopa, lakini inaweza kawa imezidi hivyo. Kama unaona, unaweza ukaona ni kisehemu kidogo, lakini nikianza kukupa daftari ambalo vitu nilikuwa nafanya, wewe mwenyewe utaona, kwa sababu hapa palikuwa hapako hivi, tofauti na palipokuwa sasa hivi. Kwa hiyo nimeweka mzigo.
Okay.
Yeah.
Mimi nadhani dada pia anayeongea itakuwa vizuri zaidi. Dada sogea.
Sungura mjanja.
Sungura mjanja. Hatimaye ujanja wote umeisha.
Nini kilikusukuma mpaka ukaona una sababu za kuacha muziki?
Ni kitu ambacho nilikuwa natamani muda mrefu, lakini nafikiri labda muda sahihi ulikuwa hujafika, labda na Mwenyezi Mungu alikuwa hajataka labda kwa kipindi hicho cha nyuma.
Okay.
Hakuna ambacho kimenisukuma, ni mwenyewe moyo wangu na mapenzi yangu basi.
Okay. Sawa. Maisha yako baada ya kuacha muziki, kabla ya saluni, unazungumziaje? Yamekuwaje yani?
Maisha ya kuacha mziki au?
Yeah, maisha baada ya kuacha muziki. Ulikuwa unafanya muziki, unajua kampani yako kubwa ilikuwa ni studio.
Na ni muda gani umeacha?
Yes, na umeacha lini muziki pia?
Yaani kuacha rasmi sijaacha muda mrefu yani, ila kuimba sijaimba muda mrefu zaidi.
Okay.
Ila ile kutangaza labda na kumshirikisha dadangu kumwambia leo bwana ndo nimeacha, Ni hivi tu karibuni kama miezi mitatu minne ya hapa karibuni. Lakini pia maisha toka niache mziki naona tu ni maisha mazuri zaidi, tena yenye amani kwa upande wangu.
Kitu gani kilipelekea uache muziki?
Kitu kilichonipelekea kuacha mziki?
Nilikuwa simpisho.
Hapana, hapana, hapana. Kitu kilichonipelekea kuacha mziki naweza kusema ni imani tu ya mwenyewe. Tu nikatafakari, nikaona maisha tuliotoka na tunakokwenda na dunia jinsi inavyokuwa, nikaona sina sababu ya kuendelea na hivi. Si kwamba labda ni dhambi kubwa kuimba, labda kwa upande huo siwezi kulichambua zaidi, ila kwenye imani yangu niliona tu ngoja niachane na hichi kitu nifanye vitu vingine ambavyo Mwenyezi Mungu vinampendeza.
Ah, okay. Kwa hiyo hiyo uligeukia upande wa dini kama alivyofanya Sungura, si ndio?
Ndio.
Okay. Kwa hiyo hutaimba tena.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anisimamie zaidi.
Okay.
Okay, kwenye muziki pia tunasikia uko unatumia kutembelea hiyo Mashauzi, unaona wewe kwako kama inakukataa na ilikuwa ina namna yote, ni kwa nini isingebaki wewe labda na jina lako kama wewe mpaka umweke Mashauzi mwenyewe?
Labda kwa sababu nilikuwa natumia hiyo kutokana na kwamba watu wengi wanasema kwanza tunafanana kwa muonekano mpaka kuimba sauti. Baadhi ya nyimbo nikiimba mtu mwingine alikuwa anahisi ni Isha labda anaimba, ndio maana wakatumia zaidi kuniita ni Saida Mashauzi.
Hii ni Isha. Leo amesema kwamba amekabidhi labda kwenye upande wa biashara kuna mbinu labda wewe utakuwa unazitengeneza, kwa maana kwamba bana kwenye mziki huku mimi bana, sasa upande huu mimi huku biashara ndo nitapiga vizuri.
Mimi kwa sababu kwanza nina experience na hii biashara. Kabla hicho kipindi pia nyuma wakati naimba nilikuwa pia nafanya hii kazi. Sawa. Ndio maana hata yeye alivyozungumza mwanzo alikuwa mara nyingi akinitafuta kwenye mambo ya mziki namwambia niko busy kwa sababu nilikuwa na hii jambo pia. Kwa hiyo mimi namuahidi hizo pesa ambazo amewekeza biidhnillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu zitarudi na zaidi na zaidi.
Inshallah.
Saida, au ndoa ilikufanya uache muziki?
Hapana. Ndoa haijanifanya niache mziki na wala yeye mume wangu hahusiki na chochote hapa. Ni mimi mwenyewe na nafsi yangu. Hakuwahi hata siku moja kuniambia acha mziki ama majukumu ya ndoa yanifanye labda niache mziki. Hapana. Ni mimi mwenyewe nafsi yangu. Ni kitu ambacho nilikuwa napenda muda mrefu. Hata hivyo pia nilikuwa nafanya for fun. Yani sio ile kwamba yani kwa ajili ya tuseme majukumu nini, no, sio majukumu, inaitwa nini? Kufanya kwa ajili ya
Passion.
kufanya kwa ajili labda ya maendeleo. Nilikuwa nafanya kwa ajili ya mapenzi. Nilikuwa napenda hicho kipindi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ameniongoza, nimeachana nalo alhamdulillah.
Okay, Isha, la mwisho. Tunaona hizi saluni nyingi zinafunguliwa Dar es Salaam, na swali langu ni kwamba kitu gani ambacho pia umekiangalia kwa location, jina lako pia tungependa kujua kitu gani cha special ambacho kiko hapa, ambacho pia kinaweza kikamwinvite mteja wako akaja akasema nimepata huduma pale Isha House of Beauty na akatoka amefarijika.
Mwanzo umeuliza nini?
Na tunazungumza location.
Niko hapa sensation nyingi.
Kwa sababu huko inasemekana ni mbali.
Okay, location ni mbali kweli, ni mbali na watu wengi watakuwa wanajiuliza kwa nini sikufungua Kinondoni, Kijitonyama, sijui wapi. Kikubwa nachokiangalia mimi huwa nazifuata huduma mbali, kwa sababu mtu anafuata kitu huduma nzuri. Kwa hiyo ya kwetu mimi ni maeneo ya kwetu. Kwanza sisi tunakaa kituo cha pili kwa Msuguri, ndiko nyumbani kwetu, na hata yeye mdogo wangu anakaa pale. Huyo alikuwa anashughulika na ofisi yangu ya Kinondoni ya chakula, lakini nilikuwa naona kama anamtesa kwa sababu ana watoto. Sasa kufika kila siku asubuhi, alafu kurudi saa 5, saa 6, alafu na muda na mume wake, na nikawa nishaona hizo nini zake za kubadilika kitabia ya maisha. Nikaona kwa nini nimtese kuwa anakuja kila siku Kinondoni. Ndio maana nikaamua kutafuta location ya karibu, lakini nikiamini kabisa Kimara pia kuna kubwa nzuri, watu watapata huduma, lakini pia na mimi nitakuwa karibu na majirani zangu, ndugu zangu na marafiki zangu wa huku. Kwa hiyo ni hivyo tu, na sio kwamba kufungua Kinondoni. Na mimi huwa sipendi kuchangamana na watu. Yaani hapa kuna saluni na mimi nikaenda kuweka saluni. Hapa kuna Chakula na mimi nikaweka chakula. Hapa kuna hii, huwa napenda tupate wateja kwa wakati mmoja, lakini kwa uzuri zaidi. Yeah, kwa hiyo mimi naamini kabisa wakija hapa watapata huduma nzuri, kwa maana kwamba mimi huyu uzuri ni kwamba mimi ni wa kwanza kuzaliwa, nina ndugu zangu wanne, na katika ndugu zangu wote na feel proud kwamba nimewasomesha na kuwalea. Huyu wakati namsomesha aliniambia kabisa, dada, mimi usinipeleke form ngapi ilikuwa?
5.
Form 5. Mimi nipeleke salon. Na nakumbuka nikampeleka chuo kimoja kiko Ilala, akaenda kusoma pale.
Ilala register.
Kwa hiyo maisha yake ya urembo yalikuwa toka zamani. Kwa hiyo nakiendeleza kile kipaji na nikakaa nikajifikiria pia, kwa sababu amesomea saluni. Leo nikienda kumpeleka kwenye engineer ya nyumba lazima nitamvuruga, sessions zitakuwa nyingi. Kwa hiyo kula na ambako yuko yeye, basi wacha nifanye hivyo. Ndio maana nikaamua kutengeneza urembo, lakini pia mimi mwenyewe napenda urembo as you can see. Nikasema nikiweka jambo la urembo litanikutanisha zaidi na watu ambao wanapenda urembo na pia ni mashabiki zangu, na mimi nitakuwa hapa nikihudumia, najua kutengeneza nywele, najua kufanya makeup kwa sababu hata makeup mwenyewe huwa najifanyia mwenyewe sometime, lakini pia najua baadhi ya nywele kusuka, nitakuwa somo pia. Kwa hiyo muda mrefu pia nitakuwa nautumia hapa kwa ajili ya kuwapa huduma wateja wangu.
Unajigawa vipi sasa?
Najigawa vizuri kwa sababu hoteli yupo mpishi. Yes, na huku mimi nawezi kuja mteja saa 2 saa 3, na kule tunaandaa chakula mapema. Na uzuri ni kwamba mimi chakula napika hata kwenye simu.
Sasa wewe
Weka hichi, weka hichi. Na utaalamu huo my dear.
huku
Kabisa. Na unajua kabisa chakula nimepika mimi.
kupika inawezekana, kupika tunafahamu unajua, unaweza. Haya, na saluni ni kipi unachokiweza ukafanya? Unasuka, unapaka piko,
Na video mimi katika vitu ambavyo nimefanya ni vingi sana kwenye kutafuta. Nishawahi kusema siku moja nimeshawahi kubeba hadi gunia. Sio masiara. Mimi kuchora piko nilikuwa nachora zamani. Unakumbuka? Yaani mimi nachora hii piko nilipaka hapa, nachora. Lakini pia naweza kutengeneza nywele. Naweza kufanya makeup. Kingine kipi naweza?
Sasa unaweza kupiga hata ngumi, bondia ni au kizungumzi.
Dadake Madama Hugo. Yeah, yani kwa mimi huwa napenda na napenda sana niwaambie wasichana au wanawake wenzangu, tujitume kwenye kufanya kazi, tujitume kwenye kufanya vitu ambavyo vitawapendeza kwenye jamii. Yani hata mtoto wako akija kusikia mama yako alikuwa anafanya kazi fulani, awe proud na kitu ambacho anakisikia na yeye. Kwa sababu kuna vitu vingine ukivifanya mtoto wewe mwenyewe utashindwa kuvihadithia, na mtoto pia atashindwa kuhadithia watu kwa baadaye. Yeah.
Isha, na swali moja hapa. Hem, kuwa honest. Ipi ambayo inakulipa zaidi, biashara hizi ambazo unazifanya ama muziki? Yaani inakulipa zaidi kwamba baada kweli huko napata hela.
Of course muziki unanilipa kwa sababu muziki nikisimama mimi nakula pale 006 mbele.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba nakula zaidi ya milioni.
kula zaidi ya milioni.
Yaani ukiniona tu kwamba Isha amekwenda sehemu fulani kuimba, basi jua kabisa ninapolipanua koo kuna sifuri pale sita, kama huku moja, kutakuwa na moja, kutakuwa na mbili, kutakuwa na tatu, lakini sifuri lazima ziwe sita.
Sifuri lazima ziwe sita.